Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Taka tofauti kati yangu na wao, uniite beberu, bebi waite wao. Kama ni bebi kuitwa bebi, usiniite nite beberu. Yo man, nakubali. Kuuza mikate ya nimefanikiwa sasa, nimepanga na chumba changu na maisha tu fresh. Mpaka sasa hivi kwa siku nina uwezo wa kuingiza shilingi 20,000.
Siku moja.
10,000 asubuhi, 10,000 jioni. Ya vijana ambao kiukweli wako mtaani na wana ndoto ya kufika mbali. Kwa mfano mimi na ndoto ya kufanya mziki mkubwa dunia, sio? Ya wanaweza kufika Anangulo Bakery. Kile kitendo cha kufika Anangulo Bakery Tabata Kisiwani pale Mwananchi, ukifika unaingia.
Siwe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, najua unafurahi sana kutuona tena sasa hivi tuko hapa kukuletea exclusive interview ambayo tunaenda kupiga story na mshikaji ambaye unamuona mbele. Anajua sana mshikaji ni kati ya washikaji ambao wanafanya mziki wa singeli na mziki mzuri sana. Tunaenda kupiga naye story, na kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata mastori mazuri kama ambayo kila siku tunakuletea hapa hapa BinaTv. Mambo vipi bro?
Da fresh black.
Mzima kabisa.
Ya mimi mzima, sijui unyamwezi wa kutosha.
Unyamwezi mwingi. Au si?
Ya.
Nini kinakutofautisha wewe na wasanii wenzako wa singeli? Labda tuanzie hapo.
Nahisi jinsi ambavyo naileta kazi yangu mbele ya mashabiki. Ya, hiyo nahisi hiyo ni tofauti kubwa.
Safi sana.
Naam.
Mtu mbabe. Mtu mmoja hivi ukiamua kufanya unyama unafanya sana.
Ya, ni kweli.
Hii energy unaitoa wapi?
Energy hii nahisi sihisi ni kitu tu kilichoko ndani, na ndio msukumo ulioko ndani ndio unanifanya niweze kupata hiyo nguvu ya kuweza kufanya. Ndio.
Kwa nini ulichagua mziki wa singeli na sio mziki mwingine kama Bongo Flava ama gospel na vitu kama hivyo ama hip hop?
Kwanza kabisa singeli ni mziki mzuri. Ya, ni mziki mzuri ambao unakubalika, ni mziki wa mtaani na mimi ni unatokea mtaani, si ndio? Kwa hiyo niliamua kuchagua kwa sababu mimi ni wa mtaani na nataka nifanye mziki wa mtaani, uwafikie watu wa mtaani. Ndio.
Inavyosemekana kwa mziki wa singeli wanafanya wahuni, yani watu wanavuta bangi, wanafanya nini, yani ni uhuni mwingi uko mle. Wewe hili unalizungumziaje?
Ila ili nalizungumzia kwamba watu tu hawajajua nini maana ya muhuni. Muhuni ni mtu mpambanaji, muhuni ni fighter, muhuni ni mtu mwenye akili, muhuni anafanya vitu ambavyo viko, yani vitu ambavyo yani kwamba vinampushi mtu mwingine kuweza kufanikiwa. Sasa haya matendo mengine ambayo yanaonyesha kwamba ni uhuni, basi huo ni vitu ambavyo vinaonekana, lakini muhuni ni mpambanaji, ni fighter. Naam.
Safi sana. Umetoa nyimbo ya singeli ambayo inafanya vizuri sana sana huko kwenye ma platform haya na vitu kama hivyo. Umekuwa wimbo mkubwa sana, video kubwa na vitu kama hivyo. Yani najiuliza sana kwamba iliwezekana vipi yani, unajua kufanya kitu kikubwa kama hicho yani, ilikuwaje?
Kiukweli kwanza namshukuru Mungu kwa sababu tangu nimefika hapa mjini sikuwa na issue ya kufanya, lakini katika pita pita zangu nikafanikiwa kufika sehemu moja bakery inaitwa Anangulo Bakery. Ya ile bakery inazalisha bidhaa ya mkate. Kwa hiyo nikafika nikaongea na ule uongozi, wakanipa taratibu, lakini wakanielekeza kwamba ni lazima uwe na fedha ya. Kwa hiyo
Ambayo fedha kama yani ya kufanyaje hiyo fedha na ni kwa ni kiasi gani?
fedha ile ni kwa ajili ya kuweza kununua ile bidhaa. Ya, na mimi kipindi hicho nilikuwa na shilingi 7,000 tu mfukoni man. Kwa hiyo ile shilingi 7,000, kwa hiyo nilichukua shilingi 6,000 nikanunua. Kipindi hicho bidhaa ilikuwa inauzwa kwa bei ya jumla ya shilingi 600.
Ambapo mtazamaji wetu angependa kujua ni bidhaa gani labda.
Ya, ni mikate mbalimbali, kuna skonzi, kuna slice, kuna toast na kadhalika. Kwa hiyo ile mikate nikalipia shilingi 6,000, manake mikate 10. Baadaye nikaingia mtaani, manake nilibeba kichwani maana sikuwa na chanzo cha usafiri. Ya, baada ya hapo nimeenda nimefanya kweli, nikafanikiwa kupata shilingi 2,000 kama faida na nilimaliza. Kwa hiyo nikaona kumbe hii inaweza ikanipush. Ya, kwa hiyo nikawa nimeendelea, nikaona kumbe nina uwezo wa kuingia asubuhi na jioni pia. Ya, nikaona nachukua asubuhi mzigo naingia mtaani, nachukua jioni naingia mtaani. Tumeenda kidogo, namshukuru Mungu, Mungu si haba, nikawa napata ya mpaka sasa hivi baada ya kupata kile kiasi, baada ya kuhifadhi ndio nikaona sasa naweza nikafanya nani mziki, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinanisukuma na kitu ambacho nakipenda.
Ya, baadaye sasa nikafanya audio, nikafanya video. Ya, video hiyo imefanywa na director Pizzo Mtena. Ya, kwa hiyo nimemaliza kufanya vile vitu, basi nikawa nimeachia. Lakini ninachomshukuru Mungu zaidi ni kwamba kupitia hiyo hiyo bidhaa ya kuuza mikate, ya nimefanikiwa sasa, nimepanga na chumba changu na maisha tu fresh.
Na ndo biashara ambayo unaendelea nayo mpaka sasa,
Na biashara ndo naendelea nayo sasa hivi.
ambayo kwa siku unaweza kutengeneza kiasi gani ili pia kijana aliyepo mtaani ajifunze kitu kutoka kwako?
Ya, kiukweli mpaka sasa hivi kwa siku nina uwezo wa kuingiza shilingi 20,000.
Siku moja.
10,000 asubuhi, 10,000 jioni. Kwa da, namshukuru Mungu.
Hongera sana. Sio kawaida. Una nini cha kuambia vijana ambao wako mtaani na wajui wafanye nini, waanzie wapi? Hemu waambie kitu.
Ya, vijana ambao kiukweli wako mtaani na wana ndoto ya kufika mbali. Kwa mfano mimi na ndoto ya kufanya mziki mkubwa dunia, sio? Ya, wanaweza kufika Anangulo Bakery. Kile kitendo cha kufika Anangulo Bakery Tabata Kisiwani pale Mwananchi, ukifika unaingia, manake utafika unaongea na ule uongozi. Ya, baada ya kuongea na ule uongozi watakupa taratibu kama mimi nilizopata. Lakini mwisho wa siku baada ya kupata zile taratibu za kiongozi, manake nao utakuwa na kianzio. Kianzio hicho ndio kitakuwa ni faida kubwa ya wewe kuanza ile biashara. Na mwisho wa siku utapata mafanikio makubwa tu endapo ukiweka nia na malengo thabiti. Kwa hiyo nawakaribisha vijana wote ambao wataweza kuungana na kuchukua mfano huu na kuweza kufika pale na kuweza kujipatia kipato kupitia mkate.
Hongera sana na shout ziende kwa wao washikaji ambao wanatoa ajira kwa vijana, kwa maana ajira imekuwa ni adimu sana. Turudi kwenye mziki wako. Kufanya ulikuwa unakaa Mwanza, I mean, ulikuwa unafanya harakati zako za mziki Mwanza. Tofauti ya kufanya mziki Mwanza na Dar es Salaam, tofauti uko wapi?
Au tofauti ni kwamba kipindi nafanya mziki Mwanza watu walikuwa wanaupokea, lakini hapa Dar pia watu wanaupokea, lakini mapokezi ya Mwanza na Dar ni tofauti. Mapokezi ya Dar ni kwamba ni mziki ambao tunaweza tukasema asili kuu ya mziki huu ni hapa. Kwa hiyo ni mapokezi makubwa zaidi ya kuliko kule, ingawaje na kule mapokezi yake ni makubwa kulingana kwamba na mimi ni mkazi wa kule, sio? Kwa hiyo namshukuru Mungu. Ya.
Ni msanii yupi wa Singeli ambaye anakuinspire ama alikuinspire wewe kuingia kwenye mziki huu wa Singeli?
Ya, mimi kila msanii wa Singeli alini-inspire, lakini ilitokana pia na ukaribu wa mimi na yule msanii ambaye nikaona kwamba kumbe ninaweza akawa kama kiongozi role model wangu ambaye namtizama. Ya, ni Sholo Mwamba, Sholo Mwamba. Naam.
Alikuwa anakuvutia.
Ya, ni mtu ambaye kiukweli amenivutia katika mengi mpaka nikaamua kufanya mziki huu.
Na mlikuwa mko naye karibu?
Ya, nilikuwa naye karibu ya.
Ni mtu wa namna gani ukikaa karibu na Sholo Mwamba, ni mtu wa namna gani?
Ya, ni mtu tu fulani ambaye kwanza ni mchangamfu, ya, afu licha uchangamfu, yani ni mtu ambaye yani hana makuu, yani hana makuu. Ya, kwa hiyo nachoshukuru kabisa ni kwamba kipindi anakuja Mwanza, bahati nzuri nilikuwa naonana naye. Ya.
Peace Boy ni washikaji gani ambao hawezi kurudi nao kabisa, wenye tabia za namna gani hawezi kurudi nao?
Ya, kiukweli mimi kila mshikaji na role naye, ila inategemeana na role naye kivipi, kwa sababu naweza nikazungumzia kwamba tabia ya mtu kwangu mimi ni fursa. Yaani tabia ya mtu au tendo la mtu lolote kwangu mimi ni fursa. Ya, jinsi atakavyolileta na mimi ambavyo nitalichukua na kuweza kuliweka katika mazingira ya kawaida. Kiukweli mimi na role na kila mtu. Ya, kila mtu na role naye.
Track yako ni kati ya track kubwa na video kubwa na watu wengi wameipokea vizuri, lakini kuna watu ambao hawajaitazama. Sasa unawaambia inapatikana wapi na on Instagram pia unapatikanaje ili waende kuitazama na waone ukubwa ulioufanya na unyama ulioufanya mle ndani.
Ya, mashabiki zangu ya ambao wameitazama na ambao hawajaitazama ile video, ya ukiingia katika ukurasa wa YouTube utaandika tu PeaceBoy TZ underscore Beberu. Ya, itakuja ile video na utaiona. Peaceboy TZ, yani Peaceboy Tanzania, utafupisha Peaceboy TZ. Lakini pia anapatikana katika mitandao ya kijamii, kuna Instagram, kuna Facebook, kuna Twitter, kuna nini TikTok. Ukiandika Peaceboy TZ, Peaceboy Tanzania, unaunganisha full, maana yake tayari unapata taarifa zangu zote. Na ukiingia YouTube utapata hata matukio yangu ya nyuma ambayo nimefanya kipindi nipo Mwanza na kipindi nipo Dar.
Sana, lakini swali ambalo sitaki kuliacha kwa maana tulivyosema leo tunafanya na wewe exclusive interview, watu wametaka kujua kwamba kipindi wewe unakuja Dar ulianza kwa kulielewa, yani kuna lijimama alijitokeza na pesa yake likawa linakulea, na ndio maana kuna show zile bata na nini hivyo. Ili lina ukweli kiasi gani?
Jimama. Anyway, ujue katika maisha, yani katika vitu ambavyo vinaweza vikatokea hatuwezi kunani kupingana navyo, sio? Lakini hapa ukweli naweza nikasema kwamba ni watu tu labda ameamua kutengeneza story hiyo kwa namna moja au nyingine kwa sababu zake anazozijua yeye, lakini uhalisia ni kwamba hapana, sikuwa katika hiyo hali ya haijawahi kunikuta.
Nini sasa unacho labda ambacho umesema nikiwa leo kwenye interview nitazungumza labda na washikaji na vitu kama hivyo, muda ni nafasi ya kwa.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu, kumshukuru Mr. Angelo, kumshukuru BinaTv, kumshukuru Elizabeth Christopher ya kwa sababu tunaweza tukasema kwamba ni umoja ambao kiukweli umefanya mpaka sasa niko hapa au naendelea sehemu nyingine. Ya, lakini pia niwashukuru sana mashabiki kwa sababu wao ndo wamiliki wa vitu vyote ambavyo tunafanya sisi. Bila wao sisi hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo niwakaribishe tu kwamba waingie katika ukurasa wa YouTube ya waandike Peaceboy TZ. Ukishaandika Peaceboy TZ manake utakuwa una subscribe pale. Utaona nani account yangu uta subscribe. Baada ya kusubscribe basi utaanza kupitia matukio ambayo utauiwa wewe kuyatazama. Ya, karibu sana.
Nikushukuru sana mwanangu.
Nashukuru sana brother.
Au si?
Ya, lakini pia tuendelee sana kutizama BinaTv kwa matukio mengi makubwa, kwa sababu mtu anavyoona hivi sio ndo yani sio tunamaliza, yani ndo kazi inaanza rasmi ya mambo makubwa sana yatatokea kupitia BinaTv. Naam.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana brother.
Au sio? Yes, anaitwa mshikaji wangu ambaye tuko tunapiga naye leo story kwenye the interview ya BinaTv, na mimi naitwa Mr. Mapromo. Wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa sababu hapa ndo sehemu sahihi ya wewe kupata kile kinachokustahili. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.